Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma amewapongeza wastaafu 19 wa Jeshi la Uhamiaji Zanzibar waliomaliza muda wao wa utumishi katika jeshi hilo. Mheshimiwa Hamza amewapongeza wastaafu hao katika sherehe ya kuwaaga wastaafu iliyoandaliwa na Jeshi la Uhamiaji Zanzibar na kufanyika katika ukumbi wa Michenzani Mall Zanzibar.
Kwa hiyo kwanza tunawapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo mlioifanya. Ni kazi ambayo iliyotukuka, na kama mlivyosema kwenye risala, asilimia kubwa ya leo ambao mmestaafu basi mlipata teuzi mbalimbali katika idara yetu ya uhamiaji. Na nimeona hapa ndugu zetu wa NIDA mmewaalika. Kwa hiyo hii ndio inaonyesha ni namna gani mnavyoweza kufanya kazi kwa mashirikiano. Bila NIDA huwezi kupata pasipoti. Kwa hiyo haya mashirikiano mnayoyafanya, sisi viongozi wenu kwa kweli anatupa faraja kubwa sana, na tunaomba muendeleze mshikamano huo. Katika utenzi kama sikosei, ilizungumzwa suala zima la mafao kwa ajili ya wastaafu. Naomba sana Kamishna Jenerali, na mimi tajitahidi kuwasiliana na waziri mwenzangu, waziri wa mambo ya ndani, kuhakikisha kwamba miongoni mwao hawa kama wapo ambao wanastaafu bado hawajapata stahiki zao, tutalisimamia hili ili waweze kupata stahiki zao mapema, ili waweze kujipanga katika maisha yao mapya, kwa sababu mtu akishastaafu hatakiwi umpe headache, anataka umpe relief ili aweze kujipanga na maisha ya baadaye. Kwa hiyo hili na mimi nalibeba hili jukumu kwa hao ambao tumeambiwa wamebakia, tutajitahidi waweze kupata stahiki zao mapema.
Naye Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Tanzania Dr. Anna Peter Makakala amewaomba na kuwaasa wastaafu kuwa kumaliza muda wao wa utumishi isiwe mwisho wa mashirikiano, kwani ushirikiano unahitajika ili kujenga ufanisi na jeshi imara la uhamiaji.
Popote pale na jambo lolote linalotokea, tunaomba kuendelea kushirikiana pamoja nanyi. Hii ni kwa sababu kwamba tunatambua na kuenzi mchango wenu mkubwa mlioufanya kazi katika jeshi letu mpaka hivi leo tumekuwa hivi.
Akisoma risala kwa niaba ya wastaafu, DCI mstaafu Nasra Mohamed amesema wataendelea kuwa walinzi wazuri wa nchi kwa kuwa maisha ndani ya jeshi yamewafunza kuwa wabobevu katika ulinzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kufikia ukomo wa utumishi wa umma, bado kwa umoja wetu tunaahidi tutaendelea kuwa walinzi wazuri wa nchi yetu, kwani maisha ndani ya Jeshi la Uhamiaji yametufanya kuwa wabobezi katika masuala ya ulinzi, na tunaahidi tutaendelea kutumia uzoefu wetu kulitumikia taifa letu maisha yetu yote.
Naam, ni katika hafla ya kuaga wastaafu takriban 19 wanaotamatisha muda wao wa utumishi katika Jeshi la Uhamiaji. Mengi yamezungumzwa hapa, na kama unavyotazama kinachoendelea sasa hivi ni tukio la utoaji wa zawadi. Wastaafu hawa wamefanya mengi katika jeshi hili la uhamiaji, na moja ya mambo ambayo mgeni rasmi Mheshimiwa Hamza Hassan Juma ameyasisitiza ni kuendelea kuyaenzi yale ambayo yamefanyika katika suala zima la jeshi hili la uhamiaji. Na moja pia kati ya mambo ambayo yamesisitizwa ni kuhakikisha pia stahiki za wastaafu hawa zinafanyiwa marekebisho, hususan katika suala zima la kuwaishwa na kuangalia namna gani wastaafu hawa wanaweza kupata kinua mgongo mapema. Mimi ni Johnson Ndaba na hii ni Sajuki Online TV.
Wa vikosi vya ulinzi, makamanda kila ngazi, bila kuwataja wazi, karibuni kwa pamoja.